Mzigo unaanzia katikati ya jiji la Lagos, na hapa tunaona marafiki wawili wakiwa wanaenjoy maisha ya hapa restaurant. Mmoja anaitwa Madi na mwingine anaitwa Shola. Madi anamwambia Shola wiki kadhaa tayari zimeshapita tangaja hapa Lagos, lakini mambo hayamwendei sawa, kwani hapati matajiri. Bidada anasema amechoka kuzoea vijana maskini wenye hela za madafu ambazo haziwezi kabisa kumbadilishia maisha yake, hivyo yeye anataka kwenda huko Lake, sehemu ambayo matajiri wengi wa Nigeria wanaishi huko. Shola yeye anamsupport rafiki yake kwenye hili. Pia hapa tunagundua Shola yeye anamiliki duka hapa Lagos. Madi yeye anatamba kwa kuna mwanaume yeyote ambaye anaweza kumwangalia na simtamani, hivyo biashara yake iko simple sana, kwani tayari yeye ni mzuri na uo analo, tena amemzidi Posh Queen. Muda huo huo simu ya Madi inaita, ila Madi hataki kupokea. Shola akamuuliza Madi huyo ni nani? Madi akasema ni dalali tu ambaye alimpatia kazi ya kumtafutia nyumba huko Lake, ila kila nyumba ambayo anamtumia yeye hapendezi nazo, hivyo anajua kabisa swala lile lile litajirudia. Shola akamtuliza Madi na akamwambia aipokee, kwani ajui hiyo nyumba ni aina gani ambayo mwamba anataka kumwonyesha. Madi akakubali. Upande mwingine huku tunaona marafiki wawili, mmoja anaitwa Jess na mwingine anaitwa Marvin. Hawa ni wapigaji wa mtandaoni. Jess anamwambia Marvin yeye anataka kuhamia huko Lake, kuna matajiri wengi wa Nigeria wapo huko, hivyo akienda huko na akawa karibu nao basi atajua data zao, hivyo itakuwa ni rahisi sana kuwaibia. Marvin yeye akamsupport rafiki yake kwenye hili. Muda huu huu wakiwa wanazungumza, Jess na yeye anapokea simu ya dalali. Mjomba anasema amepata nyumba ila gharama yake ni milioni 5 kwa miezi 6. Jess akafurahia sana na akasema baada ya masaa 3 atakuwa hapo. Dalali akamwelewa Jess. Jess alipokata simu akampatia taarifa Marvin. Madi na yeye anazungumza na dalali na anaambiwa nyumba imepatikana, tena ina sifa zote ambazo Madi alikuwa anazitaka. Madi akafurahia sana na akasema baada ya masaa 2 atakuwa hapo. Dalali akakubali. Madi alipokata simu akamweleza ile Shola. Shola akamuuliza Madi atalipaje wakati alikuwa na milioni 2 tu na 500,000 na hiyo nyumba inahitaji milioni 5. Alafu sponsor Madi ambaye alikuwa anamsaidia sana sasa hivi hayupo tena. Madi akamtoshaka Shola na akamwambia yeye ana milioni 2 na 500,000, pia ana mwili wake ambao anaweza kutoa na kibunda kikatosha. Shola akamwelewa rafiki yake. Madi yeye anategemea sana mwili wake kupata mabunda. Baadaye Jess anaonekana tayari ameshafika kwa dalali na hapa wanamsubiria Madi kwani mpaka sasa hajafika. Ila muda huu huu Madi na yeye anaingia hapa. Jess akaanza kumlaumu Madi kwani amewasubirisha sana hapa. Madi na yeye akamuuliza dalali huyo ni nani au msaidizi wake. Hapa wawili wakaanza kugombania hii nyumba. Dalali akamvuta pembeni Jess na akamuuliza yeye ana shilingi ngapi? Jess akasema yeye ana milioni 2 na 500,000 tu. Dalali akasema sawa, kisha akamuuliza Jess na yeye ana shilingi ngapi? Jess akasema na yeye ana milioni 2 na 500,000. Dalali huyu akawaambia njia pekee ya kupatia hii nyumba inabidi ungane na waishi wote humu, kwani kuna vyumba viwili na watu wengi huko Lake ndio wanafanya hivyo. Hivyo unganisha hela zao na umpatie milioni 5. Mwanzoni Madi na Jess alikataa hili swala, ila kulingana na urefu wa mifuko yao wakakubali kuishi pamoja. Wajomba leo ni siku ya kwanza kuonana, ila hapa wanawashana moto wa kutosha. Sasa itakuwaje wakiishi pamoja? Baadaye Madi aliporudi nyumbani akamweleza ile rafiki yake kwa kwenye nyumba ambayo anaenda kuishi kuna mtu mwingine atakuwepo pale na yeye hajampenda kabisa. Shola akashangaa sana, kwani anamfahamu vizuri rafiki yake kwa hapendi kuishi na watu. Madi akasema hana namna, kwani hana hela. Pia Chief hayupo tena kwenye maisha yake, hivyo Chief alikuwa anampatia kila kitu Madi ambacho alikuwa anakitaka. Shola akamweleza rafiki yake. Madi anasema ataishi pale na akifanikiwa kupata ile hela basi atalipa yote, alafu atamfukuza mtu ambaye ameishi naye. Shola akamwelewa Madi na kesho yake mapema kabisa Madi akahamia kwenye hii nyumba. Bidada ana furaha kinoma, kwani anajua kabisa ndani ya mji anaenda kupiga vibunda vya kutosha, kwani matajiri wengi wa Nigeria wanaishi hapa. Lakini bidada kabla hajatulia vizuri akaanza kusikia kelele. Jess na rafiki yake wao wana furaha kinoma, kwani tayari washampiga mtu huko kibunda. Madi akaenda kwa Jess na kumgongea mlango. Jess akafungua na akamuuliza Madi ana shida gani. Madi akawaambia wapunguze kelele, kwani yeye anataka kupumzika. Jess akamwambia Madi akazibi masikio na wao hawezi kupunguza kelele. Wawili hawa wakaanza kugombana tena. Jess akafunga mlango na kumwacha Madi akiwa analalamika. Madi akaondoka na kwenda kukutana na Shola, huku Madi akamwelezea Shola kila kitu ambacho kimetokea. Shola yeye anashangaa, kwani leo ndo siku ya kwanza ambayo Madi ameenda huko, hivyo anajiuliza wiki kadhaa tu zikipita itakuwaje. Lakini Shola anamwambia Madi yeye ana idea ya kitu cha kumfanyia Jess ili atulie. Madi akakubali hii idea ya Shola, kisha Wamba akaenda nyumbani kwa Shola na baadaye jioni wakarudi nyumbani kwa Madi, huku wakapiga kelele nyingi sana. Hapa wanalipiza kisasi, mabinti hao wanacheka hata vitu ambavyo havichekeshi. Jess hizi kelele zikamshinda, mjomba akaja hapa na kumwambia Madi apunguze kelele. Madi na yeye akaambia Jess aende kazibi masikio. Jess akafoka kinoma, kisha mwamba akaondoka zake. Mjomba anasema anaishi na mtu ambaye ni kichaa. Madi yeye anapiga kelele tu. Jess yeye akarudi chumbani kwake na kuendelea na Kazi zake, ila ndo hivyo, mjomba anashindwa kufocus kutokana na hizi kelele. Na siku hii Madi na Shola wakagonga mziki usiku kucha. Jesse yeye ni kama amechanganyikiwa, mwamba anajiuliza kama hawa mabinti wana akili sawasawa. Na kesho yake asubuhi Jess akaenda kwa Madi na huku mwamba anamlalamikia Madi kwani bidada amepiga kelele usiku kucha na yeye ameshindwa kulala. Madi yeye hajuti wala nini, anachomwambia Jess adili na mambo yake na ile swala ni yeye alilianzisha, hivyo acha na yeye alimalizie. Jess yeye akaondoka hapa, mjomba anajisemea kichwani, Madi hana akili hata kidogo. Sasa baadaye Madi anaonekana anaangalia movie. Muda huu huu mlango unagongwa, bidada akaenda kufungua. Huyu ni Marvin amekuja hapa kwa ajili ya kumuona Jess. Mjomba akamtazama Madi kwa jicho fulani hivi. Hii inaashiria kabisa kwa mjomba amemkubali Madi. Marvin akaenda chumbani na huku akamwamsha Jess na kumwelezea kwa Madi ndio yule binti ambaye alikuwa anamtumia DMs kule Instagram na alikuwa amjibu. Jess akashangaa sana kwani Marvin alimwambia kwa bidada anaishi maisha kitajiri sana huko Abuja, picha zake anapiga katika nchi mbalimbali za huko Ulaya. Marvin mwenyewe anashangaa, ila mwamba anasema ndio huyu huyu. Jess akamwambia Marvin kama ni huyu basi ajue kabisa kwa bidada hana akili. Siku hii baadaye Shola akaja hapa kumtembelea Madi. Hapa mabinti hawa wanapiga story. Shola akamuuliza Madi kama Jess ni handsome au ni aje. Madi akasema ni mbovu tu kama nyani. Shola anasema anatamani sana muone. Madi akamwambia atamuona tu avumilie. Shola akasema ana sikio hivyo anaenda kuchukua maji kule jikoni. Madi akamruhusu. Shola alipoenda jikoni akakutana uso kwa uso na Jess. Bidada akashangaa sana kumwona Jess, kisha akajitambulisha kwa jina lake anaitwa Shola na yeye ni rafiki yake na Madi. Jess akaanza kumsema Shola kwa kumsaidia Madi kupiga kelele usiku kucha. Mjomba anaonekana hajamkubali hata kidogo Shola. Shola akachukua maji na kuondoka zake, ila bidada yeye amemkubali sana Jess. Baada ya hapa Madi na Shola wanaonekana wapo kwenye gari. Madi yeye anaelekea kumuona mteja wake, hivyo atamwacha njiani Shola. Madi akamuuliza Shola ana shida gani, kwani tangia kuchukua maji amekuwa mkimya sana. Shola akamwambia Madi amemwona Jess, na Madi alimwambia kwa mwamba sio handsome. Madi akamuuliza Shola nini kinaendelea. Shola yeye hakujibu kitu chochote. Bidada akamwambia Madi amwache hapa. Madi akakubali na bidada akamshusha Shola, kisha yeye akaendelea na safari yake. Wakina Jess wao tayari wameshapata mtu wa kumwingiza mjini. Wajomba wanataka kumibia, ila hapa wamba akapata tamaa na wakataka hela nyingi zaidi. Hapa kipindi chao kikaharibika, mteja ameshtukia, na hapa hapa huyo mteja akawa bloku. Jess na Marvin wakaanza kulalamikiana kwani wamempoteza huyu mteja. Baadaye Madi anaonekana tayari amesharudi nyumbani. Bidada anafurahi kinoma kwani mteja wake wa leo amempatia 400,000, alafu hata hajampigisha show za kibabe. Bidada yeye anafurahia kinoma kwani hela hajipata kwa jasho jingi wala nini. Muda huu wakati Madi akiwa na furaha, bidada akaanza kusikia milio ya mwanamke ikiwa inatokea kwenye chumba cha Jess. Madi na yeye akaanza kujiuliza au Jess na yeye ni mdangaji wa kiume, ila bidada akalipotezea hili na akaendelea kusherehekea hela zake. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Madi alipoenda jikoni akavikuta vyombo vyake ni vichafu. Madi akamwita Jess kwa hasira sana. Jess akaja hapa chap kwa haraka. Madi akaanza kumfukia Jess kwani mwamba ametumia vyombo vyake. Jess anasema yeye hajavigusa, ni mgeni wake, ila mwamba akamwambia Jess asiwaze, yeye ataviosha. Madi yeye analalamika tu, na hapa anamwambia Jess aviosha vyombo vyake, kisha yeye akaondoka zake. Jess anajisemea hakuna mwanamke mwenye nyashi, alafu akawa na akili. Madi yeye akaenda kukaa sitting room. Muda huo huo Marvin na yeye anaingia hapa huku akiwa na chakula. Mjomba akamsogelea Madi na akamwambia amemletea hiki chakula. Madi yeye anamcheka tu Marvin. Marvin yeye haelewi. Mjomba anamwimbisha Madi, ila Madi hakumwelewa na tabidada akaondoka zake. Jess akatoka jikoni na akamwambia Marvin alishamuonya kwa Madi hana akili, ila yeye hakumsikiliza. Hapa Wamba akaenda chumbani. Jess akataka kupiga msosi, ila Marvin akamkatalia. Jess yeye akamwambia Marvin achane na Madi kwani yule sio level zake. Mwamba anasema watu huko mtaani wanajua kuwa wao na hela, ila wao ndio wanajua hali yao ya kiuchumi ilivyo mbovu. Marvin anasema Madi atampenda hivyo hivyo alivyo. Jess akamwambia Marvin aache kujidanganya, kwani Madi hawezi kufanya hivyo, kwani yeye mwenyewe alimwambia kwa Madi anapenda sana kwenda kuenjoy nje ya nchi, wakati wao hata nje ya Nigeria hajawahi kutoka. Marvin yeye hataki kuelewa na mjomba hataki kabisa kukata tamaa. Siku hii baadaye, wakati Jess akiwa amekaa sitting room, Shola anakuja hapa na bidada anamsogelea Jess na kumwongelesha. Shola anamwambia Jess wawe marafiki, kwa maana yeye atakuwa anakuja hapa mara kwa mara kwa ajili ya kumwona rafiki yake, hivyo hawezi kuepuka kuonana. Bidada anamwambia Jess wawe marafiki, ila Jess akalikata hili swala. Mjomba yeye anaonekana kabisa kumkubali hata kidogo Shola. Shola akaenda chumbani kwa Madi na hapa bidada anaonekana ana huzuni sana. Madi yeye anashangilia feedback ya mteja wake. Mteja amemwambia Madi ile siku alienjoy sana, hivyo anataka show nyingine na tena sasa hivi atampatia milioni 1. Bidada anashangilia vibaya mno. Shola yeye anacheka ila ile ya kinafiki. Madi akagundua kwa Rafiki yake yupo sawa, hivyo bidada akakaa chini kisha akamuuliza Shola ana shida gani. Shola akamwambia Madi yeye anampenda Jess. Madi akacheka sana na hata akamwambia rafiki yake siku hizi haoni vizuri, hivyo akontrol hisia zake. Pia Madi ili kuvuruga zaidi akamwambia Shola siku sio nyingi Jess alikuwa na mwanamke ndani ya nyumba na wajomba alikuwa na piano roda, na tena walipiga kelele nyingi sana ikiashiria walikuwa na enjoy. Hivyo Madi anamwambia Shola ampotezee Jess. Hapa Madi akapotezea hii mada kisha akamwambia Shola anampeleka kwenye hoteli ya kifahari sana ili akaenjoy. Shola na yeye akaanza kuchangamka. Siku hiyo usiku wakati Jess akiwa amelala, Mwamba akamsikia Madi akiwa anaita. Mjomba akashuka na kwenda kufungua mlango, na hapa Jess akamfukia Madi kwani bidada ni msumbufu sana, amemharibia usingizi wake. Madi na yeye akaanza kumlaumu Jess kwa kuacha funguo wake kwenye mlango na ndio maana ameshindwa kufungua. Jess akachana na Madi kisha yeye akarudi chumbani kwake. Wamba hawapatani hata kidogo. Siku nyingine tena Marvin anakuja hapa na mjomba ambeba maua na amemletea Madi. Marvin akamsogelea Madi na hapa akaanza kumwimbisha, ila Madi akamshushua kisha yeye akasepa zake. Marvin akabakia hapa huku akiwa na huzuni kinoma. Mwamba akaenda kwa Jess na huko Jess akaanza kumlaumu rafiki yake kwani leo leo alimuomba amkopeshe hela ili akanunue chakula kwa maana hana chakula, ila Mwamba akamwambia hana. Lakini kitu cha kushangaza leo hii hii mjomba amekuja hapa huku akiwa na maua. Marvin yeye anajitetea tu, ila Jess hakumwelewa. Mwamba akatoka nje na hapa akamkuta Madi yupo nje ya mlango wao. Bidada alikuwa anasikiliza. Jess akaanza kumzingua Madi kwa kukaa hapa na kusikiliza umbea. Madi yeye akafyonya tu kisha akasipa zake. Na baada ya muda Jess alipotoka akamkuta Madi akiwa anakula, pia ameandaa chakula kwa ajili ya Jess. Jess akaja moja kwa moja kwa Madi alimsikia muda ule. Mwamba akaanza kulalamika, ila Madi akamwambia yeye hajasikia kitu chochote. Hiki chakula kilikuwa ni cha Shola, ila bidada hajaja hapa. Madi akamwambia Jess aliko chakula kwani yeye hataki kukipasha baadaye. Jess akakubali. Mwamba akakaa hapa ili ale. Madi yeye akainuka na akasema anaenda kula chumbani. Bidada akasipa zake na kumwacha Jess akiwa anakula. Baadaye tena Jess anaonekana yupo nyumbani kwa Marvin. Marvin alimuita Mwamba na mjomba ameitikia wito. Jess yeye bado analalamika kwani Mwamba alikataa kumkopesha hela, ila akanunua maua na kumpelekea Madi na bado haya maua yakakataliwa. Marvin yeye bado anamwongelea Madi kwa bidada ni mrembo sana na hata anashindwa kabisa kumtoa akilini mwake. Mwamba anamwaga maua mengi sana. Jess yeye akazidi kumaindi kwani alidhania Marvin amemwita hapa ili aombe msamaha na mkopeshe hela, ila kumbe mjomba anaongea kumhusu Madi. Jess hapa akainuka na kusepa zake. Baadaye Mwamba aliporudi nyumbani akafungulia mlango na Madi. Bidada anaomba msamaha kwa kuacha funguo wake kwenye mlango. Jess akamwelewa, kisha Mwamba na yeye akamshukuru Madi kwa chakula ambacho alimpatia. Madi akamwelewa. Jess akamuuliza tena Madi kama muda ule hakusikia kitu chochote. Madi akasema yeye hajasikia kitu chochote. Jess akamwelewa. Mjomba akaenda chumbani kwake, na siku hiyo usiku Mwamba akatafakari sana juu ya mwenendo wa maisha yake, na kesho yake mapema kabisa Mwamba akaandaa breakfast kisha akamkaribisha Madi. Madi akakaa hapa, ila bidada hamwamini kabisa Jess. Hapa akachukua chakula chake na kumpatia Jess, alafu yeye akala cha Jess. Na baada ya kumaliza kula, Madi anaonekana yuko chumbani kwake. Bidada anajipodoa kwani kuna mteja ambaye inabidi akaonane naye. Jess akaja hapa na Mwamba akamwongelesha Madi, pia akamwambia ya huwa anafanya mazoezi jioni, hivyo kama Madi atapenda basi wanaweza kuungana. Madi yeye akalikataa hili swala. Bidada huwa anakimbia jioni kwani huko huwa ananasa madanga, hivyo hawezi kabisa kuungana na Jess na ndio maana amemkataa. Jess yeye akarudi chumbani kwake na mjomba akaanza kujilaumu kwa kitu ambacho amekifanya. Hisia zinamwendesha. Okay, sawa. Baadaye usiku Madi anaonekana anazinguliwa na wahuni pembezoni mwa barabara. Hawamba wao wanataka hela, lakini good luck kwa Madi. Jess alikuwa anapita hapa, hivyo mjomba akaja hapa na kumsaidia Madi, kisha akampeleka nyumbani na kumwamba akamkanda bidada. Madi yeye analia tu. Jess akamuuliza Madi alikuwa anatokea wapi, kwa maana lile shambulio linaonekana lilipangwa kabisa. Jess akamuuliza Madi kama sehemu ambayo ametoka alilipwa cash. Madi akasema alilipwa cash. Jess akamwambia huyo mtu ambaye alimpatia cash ndiye ametuma wale watu waje wasichukue hela zake. Madi akashangaa sana. Wajomba wameanza kutengeneza bondi, na siku hii Jess akalala chumbani kwa Madi, kwani mjomba alipitiwa na usingizi wakati akanamwangalia Madi, na Madi akawa kwanza kuamka, kisha akamwamsha Jess na kumshukuru kwa kumsaidia. Na kuanzia hapa wamba wakakubaliana kuwa marafiki. Siku nyingine tena Madi na Jess wanaonekana wanapiga story, na story zao ni za mapenzi tu. Hii inaashiria wajomba wanapendana, ni vile tu bado hajambiana. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Jess anaonekana amembeba Madi, na wamba alipoingia ndani wakamkuta Shola. Jess na Madi wakashtuka kinyama, kwani wakajua kabisa kwa tayari wameshachoma. Marvin na Yeye anakuja hapa na mjomba akashuhudia kila kitu. Shola yeye akamwaga Madi, kisha yeye akatoka nje. Madi na yeye akamfuata Shola ili wakazungumze, huku Shola anamlaumu Madi kwani yeye alisema anampenda Jess, ila bidada amemwahi wakati yeye alikuwa anamkandia Jess na hata akasema yeye ampendi Jess, ila kumbe alikuwa anampenda kisirisiri. Madi anasema kwa kipindi kile alikuwa ampendi Jess, ila kwa sasa anampenda na hata Jess alishamkataa Shola, hivyo anashindwa kuelewa ni kwa nini Shola analalamika. Shola hapa akamaindi kinoma, kisha bidada akasepa zake. Marvin na yeye anamlaumu Jess kwa hichi kitu ambacho kimetokea hapa, kwani mwamba alikuwa anajua kabisa kwa Marvin anamkubali Madi, ila amempokonya tonge tena mdomoni. Jess akamwambia Marvin, Madi alimkataa, sasa ni kwa nini analialia kama mtoto? Hapa wamba kaanza kupigana, ila Madi anakuja hapa na kutuliza. Kisha Madi akamwambia Marvin aondoke. Marvin yeye anatii kila kitu ambacho anaambiwa na Madi, mjomba akasepa zake. Madi na Jesse wao wakakaa chini, na hapa wamba akaimbishana na final wakawa wapenzi. Na siku iliyofuatia wajomba wakakaa chini na kuanza kuzungumza ukweli wote kuhusu biashara zao ambazo wanazifanya. Madi akaelezea kwa yeye ni mdangaji na Jesse akasema yeye ni mwizi wa mtandaoni. Hivyo hapa kila mmoja akajua ukweli wote kumhusu mwenzake na wakakubaliana waachane ni kazi. Madi akasema yeye ana hela kama milioni 5 ambayo itamsaidia kuanzisha biashara ambayo itakuwa halali kabisa. Jesse naye akasema atauza gari lake ili afanye biashara ambayo ni halali. Hivyo sasa wajomba wameshakuwa penzi na wamekubali kabisa kubadilisha maisha yao zamani, na hapa ndipo mzigo unapoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuoneka za mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi ujichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.